Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Ni Jumapili nyingine njema ambayo Mungu ametubariki siku ya leo na kutupatia nafasi ya kuelekea kanisani ili tukapate kumshukuru kwa yale yote ambayo amekuwa akitutendea. Lakini watazamaji wangu, kwa William Samoei Ruto, siku kama ya leo ya Jumapili ni siku ambayo imekuwa na changamoto mara kwa mara. Saa zingine analazimika kuchagua ni wapi ambapo ataenda ili akubalike, ni kanisa gani ambalo ataenda muhubiri hatohubiri kinyume na serikali yake. Na saa zingine William Samoei Ruto amekuwa akifurushwa, wahubiri wengine hawataki kumwalika William Samoei Ruto kule makanisani. Watazamaji, ni wiki mbili sasa hivi baada ya William Samoei Ruto kutoa mchango wa milioni 20 kwenye kanisa moja kule jijini Nairobi. Mchango ambao watazamaji wangu ulileta maandamano hapa nchini Kenya. Wananchi walipanga vile ambavyo wataenda kuandamana kwenye lile kanisa la Jesus Winners Ministry kule jijini Nairobi, Roysambu, ambako William Samoei Ruto ndio alikuwa ametoa ule mchango wa shilingi milioni 20, na bado akawaahidi wale wananchi ama wale wa viongozi kwenye lile kanisa ya kwamba ataleta milioni zingine 100. Hilo jambo watazamaji wangu liliwakasirisha wananchi, na wananchi wakaanza kupanga vile ambavyo wataelekea kwenye lile kanisa na kufanya maandamano kupinga viongozi kama yule mhubiri ambaye anaonekana kuchukua tu pesa kiholela holela bila ya kujua hizi pesa je zimetoka wapi. Watazamaji, nataka muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu mhubiri alafu tutaendelea.
Mlikuwa hapa nikionya maaskofu, si ndio? Muache kuita Ruto kwa makanisa yenu. Mwai amepata vizuri sana. Na maaskofu wala ambao mnakubali Ruto kuje kwa makanisa yenu, hii Mwai ameona ni kionjo. Ni kionjo, mtaona kitu mjaiona. Hii Kenya hii itawatapika. Kenya itawatapika. Nyinyi maaskofu, nyinyi maaskofu, mnakula pesa ya Ruto, mkinyanyasa washirika wenu. Mumeshiba na washirika wanalala njaa. Mnalipa shule school fees. Wengine wenu ni wazee, hata ni wajukuu mko nao, watukuu ndio mko nao. Watoto mlishamaliza kusomesha, wajukuu mmemaliza kusomesha. Mnanyanyasa young generation. Mnaenda kukula State House na mmeshiba tayari. Mungu ako na kesi yenu. Niliwaambia muache kuitana kwa makanisa yenu, mkakataa kuitana. Mkakataa, bado mnaitana. Ona vile Mwai ameenda. Mliona vile Kariuki alisalimiwa. Anapigiwa simu anaambiwa umbo wewe. Mwingine anapiga simu akishika hivi, mbuzi wewe. Mwingine anampiga simu akishika anasema panya wewe. Sasa bishop, kama unatusiwa panya, wewe ni bishop mzima, spiritual father, unaitwa panya. Na mimi nimesimama hapa mtoto mdogo nimekuambia wachana usikii. Usikii, usikii, wachana usikii. Wale maaskofu mko na hiyo tabia bado inakuja. Hata street hamtakanyaga. Muende mweke tint kwa magari yenu na muhakikisha kwamba hiyo number plate ni secret. Mpewe na Ruto secret number plate ili isijulikane mko wapi. Mtaona embarrassment ile mjaiona. Hiyo kanisa mnaitanga yenu hamtaonekana hapo. Natoa unabii, siongei, natoa unabii. Natoa unabii na utaona. Anasema sana. Akikuja kwa kanisa yako impromptu bila ile kwa lie, tusie kabisa. Tusie kabisa. Hakikisha umeweka watu nyuma yake na kando yake wakimwambia mwizi. Ruto must not be accepted anywhere. Unaona sasa ile tabu ameacha pale ni pale Jesus Winner. Hiyo ni tabu ya miaka mingi. Hiyo ni tabu ya miaka mingi. Na mimi siwezi ambia James msiende. Mwingine aliniambia ati si mzuri watu wakitusi watu wa Mungu. Si mimi natusi wangu, nani ananiambianga si mzuri kunitusi? Wakati Gen Z walikuwa na wao, Mwai hakuongea, hakusema kitu, Mwai hakusema chochote. Wakati watu wanakuwa abducted hapa na pale, hakusema kitu yote. Sasa anaona 20 million inamwacha, analia kila mahali. Na mimi nilisimama nikasema hiyo pesa haoni.
Our call as a church is to say no abductions, because we know that the Kenyan system has laws and regulations. If someone is wrong, they need to be arrested and be taken to court and be charged. And I think that is the justice that we need. But you see, to disappear with the people incognito, we don't know where they're at, sometimes is not fair. And we condemn it. And we are telling the government to really shape up and make sure that they stop it completely. Time of election is not yet. We pray that we'll embrace each other at this particular moment as we await for the 2027.
Time is not yet for campaigns and elections. We want to pray for tolerance upon each other, those that are in authority and those that are looking for seats. Let's just tolerate each other as we await for the time of elections. We pray that we will be able to revamp our economy. We understand the recession that has been there, it has been challenging, but again, we are against the corruption because we are losing quite large amount of money through corruptions and all those deals.
Hivyo hivyo nataka kuongezea, kwa sababu jukumu la serikali, kuna wale ambao wako kwa serikali kuu, kuna wale ambao wako kwa legislature ambao wanatengeneza sheria bunge, kuna wale wengine ambao wamejukumika kama majaji wetu, na hizi zote za serikali watu wako na jukumu lao. Sasa serikali yetu ninawasihi sana, wakati kesi imetoka mahakamani na inasemekana kuna mabaya yalipatikana, mimi nataka serikali tuongoze katika kutii mambo ya mahakama, katika kutuongoza kwa njia ambazo zinafaa, ili taifa letu liwe taifa la amani. Na la mwisho kabisa, serikali inasemekana tulisimama na nyinyi, na hatusemi hapana, maana hakuna serikali kama Mungu hajui, lakini Mungu ambaye alitupa serikali pamoja nami, mkifanya mabaya, kanisa lina haki ya kusimama na kusema haya sio yale tulitarajia. Tulitarajia ukweli, na ukweli ukikosa, tuna jukumu kwa niaba ya jamii yetu kuambia mrekebishe, ili tuweze kuendelea kuwa pamoja. Kwa hivyo kanisa lisidhulumiwe kwa kusema ukweli.
Michango zingine ambazo William Samoei Ruto anazitoa kanisani, unaweza kudhani ya kwamba ni michango ambazo anazitoa kwa ajili ya kununua kanisa, baada ya kugundua ya kwamba kanisa limekuja kumkataa, kanisa limejitenga na yeye, kanisa halitaki kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa mbinu pekee ambayo inaweza kufanya kanisa limkubali tena William Samoei Ruto ni hizi michango kubwa kubwa ambazo William Samoei Ruto ameanza kuzitoa. Tayari Jumapili mbili ambazo zimepita, watazamaji wangu, William Samoei Ruto ametoa shilingi milioni 40, shilingi milioni 20 kanisa mbili tofauti, na hii yote ni kufurahisha kanisa ili lianze tena kuisifu serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, makanisa mengi sasa hivi hapa nchini Kenya yamekuja kujitenga na kila uchao yanaikashifu serikali ya William Samoei Ruto, hasa kuhusiana na mambo ya abductions, gharama ya juu ya maisha, mauaji, mambo ya SHA. Kanisa hata lenyewe, watazamaji wangu, kwa wakati huu limekuja kusimama na Wakenya wengine na kupinga serikali mbaya ya William Samoei Ruto. Na sijui ni nini ambacho William Samoei Ruto atakifanya ili aweze kukubalika tena pale kanisani, licha na kuanza kutoa michango mikubwa mikubwa. Lakini unaona sasa vijana wa Gen Z na Wakenya wengine wameanza kudeal na wale mapasta ama viongozi wa kanisa ambao wanaonekana wako na tamaa kwa kuchukua hizi pesa mingi kutoka kwa William Samoei Ruto, ndiposa waendelee kuisifu na kumtetea William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Na kabla sijatamatisha, watazamaji, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.